Msafara wa rais wavamiwa. Habari mwanafamilia, msikilizaji na mtazamaji wa Limo Media. Hii ni Limo Media, channel pekee town yenye kaza kukufikishia kwa ukaribu zaidi zile habari na stori zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usipitwe na habari zetu, hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Ni wazi na inajulikana kuwa kiongozi mkubwa wa nchi, hapa namuongelea rais, lazima awe na ulinzi mkubwa. Hii ni kutokana na kulinda amani ya nchi na kiongozi pia, kwani tulishawahi ona baadhi ya nchi nyingine pakitokea matatizo kutoka kwa watu wasiopenda uongozi wa kiongozi huyo husika, wanaweza tafuta njia yoyote ile ya kuondoa amani. Kwa sheria na taratibu za nchi nyingi duniani, rais wa nchi na viongozi wakubwa huwa wanalindwa na ulinzi mkubwa hata pale wawapo safarini kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kwa kawaida msafara wa rais upitapo, basi mbele hutangulia askari, na kwa taratibu za kawaida wananchi hawaruhusiwi kukatiza au kuingilia katikati ya msafara wa rais apitapo, kwani kitendo hiki huchukuliwa kama kuvamia msafara wa rais. Swala kama hili la mtu kuingilia au kuvamia msafara wa rais kwa nchi yetu Tanzania hatuna kumbukumbu kamili kama liliwahi jitokeza huko miaka ya nyuma, ila limekuja kushangaza wengi baada ya kujitokeza mwaka huu 2019 nchini Tanzania kule kisiwani Unguja, baada ya mtu mmoja kuingilia au kukatiza kwenye msafara wa rais. Habari kamili ni kwamba raia wa kigeni aliyeshindwa kusimama wakati msafara wa rais wa Zanzibar ukipita amefikishwa mahakama ya wilaya Mwera kusomewa tuhuma hizo. Mtuhumiwa huyo Adunus Landman mwenye umri wa miaka 34, Mfaransa wa Swedson House, mkazi wa Mkunazini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, akiwa dereva wa gari yenye namba za usajili Z 724 FF Private akitokea mjini kuelekea shamba, alipatikana kutenda kosa hilo huko Kibele, mkoa wa Kusini Unguja. Akisoma shtaka hilo, mwendesha mashtaka wa serikali Asma Juma Hamisi mbele ya hakimu Rauhia Hassan Bakari alidai kuwa mtuhumiwa huyo alipatikana na kosa hilo siku ya Jumatano Februari 20 mwaka huu mnamo majira saa 3:30 asubuhi wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Mwendesha mashtaka alidai kuwa kuingilia msafara wa rais ni kosa kinyume na kifungu 128(2)(3) cha sheria namba 7 sheria za Zanzibar. Mwanafamilia wangu wa Limos, hilo ndilo swala lililotokea kule kisiwani Unguja, swala la kushangaza kidogo baada ya huyo raia wa kigeni kuthubutu kuingilia au kukatiza kwenye msafara wa rais wa Zanzibar, ambalo kwa upande mwingine linachukuliwa kama swala la kuvamia msafara wa rais. Wewe una lipi la kusema juu ya hili? Niachie komenti yako na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe, like na kushare. Mimi naitwa Princess Kiuli na hii ni Limo Media. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.